Ni wasaa mwingine tena tunakutana ndani ya mlimani.com na huu ni muda wa madini.com. Mimi ni Charles William. Mchungaji wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima, ambaye amekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii kutokana na visa pamoja na visanga visivyokwisha katika ibada zinazofanyika kanisani kwake, ameonekana katika video moja akielezea ni zipi sababu zilizofanya yeye kutokuwa sehemu ya wabunge wa bunge maalum la katiba. Katika video hiyo Gwajima anaonekana akisema ya kwamba iwapo angepewa nafasi ya kuwa sehemu ya bunge maalum la katiba, basi kazi yake ya kwanza ingekuwa ni kuwaaibisha wachawi wote waliomo ndani ya bunge hilo.
Ndiyo maana watu hawataki tuingie kwenye bunge la katiba, kwa sababu nikiingia mle, ukinipa muda wa kuongea tu na waitisha wachawi wote wa bungeni. Na afadhali msinipe mimi, mtaumbuka. Nasema Mheshimiwa Spika, naomba unipe nafasi niwaumbue watabishaji wa taifa hili. Kuanzia sasa wachawi wote njoo! Unawaona hao kuru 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 kuru.
Mchezo wa soka au kabumbu ni moja kati ya michezo ambayo inahusisha mapambano ya nguvu na akili, lakini hasira, jazba na ujang... Mchezo wa soka au kabumbu ni mchezo ambao unahusisha mapambano ya nguvu na akili. Hasira, jazba na udanganyifu kwa mwamuzi ni moja kati ya mambo ya kawaida kabisa kutokea. Tazama video hii ikimwonyesha msukuma kandanda wa klabu ya soka ya Real Madrid ya nchini Hispania, Pepe, akitoa kipigo kizito kwa mchezaji mwenzake mara baada ya kuudhika na namna mchezaji huyo alivyodondoka kirahisi mara baada ya kumsukuma. Pepe alitoa kipigo hicho hicho kwa wachezaji wengine walioenda kumzonga. Kwa vipigo hivi, ama hakika Pepe angefaa pia kuwa mcheza masumbwi.
Y paga la frustración del penalti con esta doble patada. 1 y 2. 1 y 2. 1 y 2. Son décimas de segundo las que tarda Pepe en armar la pierna y rematar a Casquero en el suelo. Primero le empuja, después se le cruza los cables, le patea la rodilla izquierda y le da de refilón en la espalda. La roja directa es clarísima, pero la locura de Pepe no termina. Con Casquero todavía en el suelo, Pepe le pellizca con su mano derecha, mientras con la izquierda le agarra del pelo. Gavilán y Albín vienen a apartarle, pero de paso Pepe intenta pisar el estómago de Casquero con su pie derecho y con el izquierdo le propina un pisotón en el tobillo. Podría quedarse ahí, pero no. Sin mediar palabra, Pepe arremete nuevamente, empujón a Gavilán y puñetazo a Albín. El derechazo es tan inesperado que Albín no cae, aunque espera que alguien lo haya visto. Y efectivamente el árbitro, a apenas un par de metros, lo ha presenciado todo. La primera patada, la segunda, el puñetazo. La furia de Pepe aún da para más. Todavía tienen que venir Marcelo, Sergio Ramos y Casillas para llevárselo. De camino por la banda todavía.
Nahitimisha jamvi la madini.com kwa kukuacha na video hii. Licha ya Kiswahili kuwa ni lugha ya taifa la Tanzania, lakini bado eti kuna watu wanashindwa kuyajua na kuyatofautisha baadhi ya maneno ya Kiswahili. Huyu jamaa anaulizwa kuhusu maoni yake, lakini kwa akili zake anazungumzia honi za magari na anadhani wingi wa honi ni mahoni. Kama angekwepo mzee Kifimbo Cheza, hakika asingesita kumtembezea kifimbo jamaa huyu.
Bwana, una maoni gani kwa wasanii wenzio kiujumla?
Kiukweli siwezi kuzungumza maoni yote, ila naomba nizungumze maoni ambayo nayafahamu mimi.
Ndio. Karibu.
Mtaani kwetu kule kuna fursa inakuja kubebaga ndizi.
Ndio.
Maoni yake utasikia papa.
Nini?
Maoni mengine sifahamu, labda nifuatilie alafu nitakukol.
Nalikunja jamvi la madini.com kwa siku ya leo. Tukutane tena wakati mwingine mlimani.com. We live the social networks.
Mswaki. Vibaya, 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 mi nakuzimia vibaya, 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 mi nakuzimia vibaya, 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 mi Sofia, Sofia, nikupeleke Mpunguzi. Sofia, Sofia, nikupeleke na Mvumi. Sofia, Sofia, nikupeleke na Mazengo. Sofia, Sofia, nikupeleke Nkuhungu.
Vibaya mi nakuzimia, vibaya vibaya, vibaya vibaya mi nakuzimia, vibaya vibaya, vibaya vibaya mi. Sofi wangu, mimi nilizaliwa Tanzania kanda ya kati, makao makuu, twende pamoja tukauone uzuri wa nchi. Ndugu zangu wa Makole, wakarimu wapole, wanataka wakuone kabla kurudi da, wakupatie karanga, zabibu na uhemba,